Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji na msikilizaji. Hii ni Promover TV, kipindi hewani ni Ushuhuda, darasa kubwa kabisa la kiroho ambapo tumekuwa tukijifunza mambo mengi sana kupitia shuhuda na simulizi, mikasa, historia za watu mbalimbali, watumishi wa Mungu na watu wote kwa ujumla. Huwa tunawakaribisha hapa kwenye darasa hili, tunajifunza kupitia mengi sana. Siku ya leo ni mwendelezo wa kipindi chetu ambacho tumekianza. Hii ni season 2. Tuko na mtumishi wa Mungu mwinjilisti anajulikana kama Steven Majaliwa. Alitusimulia jinsi ambavyo baba yake alipitia katika maisha, akiwa anaweka ule msingi jinsi ambavyo baba yake aliweza kupendwa na jini na masuala ya kukabidhiwa uganga, kufundishwa vitu kama hivyo, ambayo ilimpelekea mpaka hatimaye wao kuzaliwa wakiwa katika familia ya uganga, kufuga majini na Uislamu kwa ujumla. Yeye alikuwa Muislamu, lakini kwa sasa amekwisha okoka, anamtumikia Kristo. Tuliishia pale ambapo anaeleza kwamba sasa rasmi wakati anaanza kujitambua, ndio anatambua kwamba amepewa jina na anaanza kuugua, anaanza kutokewa na mizimu ya babu na vitu kama hivyo. Alitueleza sana kuhusu historia ya babu yake pamoja na baba yake. Sasa leo tupo kwa ajili ya kuendelea pale ambapo ameishia, ambapo kimsingi tutasikia sana kuhusu historia ya maisha yake, maana ni kama vile ndo tunaanza sasa. Karibu sana tuweze kwenda wote mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati ya kipindi hiki. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, na yule ambaye yuko nyuma ya kamera hapo, picha, sauti, mwanga unakaa vizuri, anaitwa David Robert. Mtumishi wa Mungu ndo huyu hapa ambaye niko naye kwa mara nyingine tena. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari za uzima?
Yesu ni Bwana.
Ni furaha yangu tena kuwa nawe leo, siku nyingine, wasaa mwingine kwenye kipindi chetu hiki cha ushuhuda.
Amina sana.
Karibu sana. Hebu msalimie mtazamaji hapo kabla hatujaanza na umkaribishe ili tuweze kuendelea.
Nashukuru sana mpenzi. Amina. Nashukuru sana mpenzi mtangazaji na mtazamaji ambaye anatusikiliza katika kipindi chetu hiki kinachoendelea. Kama nilivyosema hapo awali nilijitambulisha, lakini yamkini kuna mwingine ni mara yake ya kwanza kabisa. Kwa majina hapo awali nilikuwa naitwa Ustadhi Rajabu Maulidi Majaliwa, lakini sasa hizi kama nilivyosema mpenzi mtangazaji, naitwa Mwinjilisti Steven Majaliwa. Nimeokoka sasa hivi namtumikia Mungu, ninampenda Mungu kuliko kitu kingine, kwa maana Yesu ndio msaada pekee katika maisha yangu.
Amina, amina. Sawa sawa.
Amen.
Haya basi, mimi nikukaribishe ili tuweze kusikia kwa undani zaidi ushuhuda wako, lakini pia tuendelee pale tulipoishia. Mimi kama nitakuwa na swali kwa msikilizaji nitakuwakilisha hapo, nitakaa nyuma ya kamera.
Amen.
Kama kutakuwa na swali tutamuuliza hapa mtumishi, tumpatie nafasi aendelee. Lakini pia nawe kama una maswali endelea kuyatunza tu, kwa sababu yote yatajibiwa hapa. Kwa hiyo tumpatie tu nafasi kwa sasa ili atueleze kwa upana kuhusu ushuhuda wake. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe, wapenzi watazamaji na wasikilizaji. Ninawakaribisha katika kipindi kingine tena ambacho kama tulivyosema hapo awali tunaendelea na pale tulipoishia katika ushuhuda wetu, ambapo nilikuwa naendelea kushuhudia namna ya maisha tuliyopitia kwenye familia, hasa tukianza na baba yetu Mzee Maulidi Majaliwa. Lakini sasa tulikuwa tumefikia eneo ambalo mimi sasa ndo naanza kutokewa na zile ishara za roho za mizimu ya babu yangu mzaa mama yangu ambaye alikuwa anaitwa Mzee Alfani Katurumula. Sasa ilikuwa inatokea kwa sababu unajua sio rahisi kuelewa kwamba kuna kitu kiko ndani yako. Sio rahisi kuelewa kwa haraka kwa sababu kwanza nilikuwa na umri mdogo. Kuna ishara zilikuwa zinatokea, nilikuwa kama nilivyosema hapo awali kipindi cha kwanza kwamba nilikuwa nasumbuliwa na tumbo mara kwa mara, wakati mwingine nasumbuliwa na kichwa, nikienda hospitali lakini hakuna msaada, wakipima hawaoni tatizo lolote. Lakini ikafika wakati nikawa tu nimekilala usiku, wakati mwingine nimelala tu usiku kwenye kitanda, nashangaa naona kuna kitu kinakuja kama mzee, kama mtu fulani anakuja kama jinamizi fulani, anafika ananikandamiza, yani kama vile nusu nimelala nusu naona, ananikandamiza ghafla kwa nguvu kama vile anataka kuninyonga.
Baadaye napiga kelele sana. Nikipiga kelele wanashtuka hata kule nyumbani. Walioko wamelala chumba cha pili, wakiwa wamelala, wengine walioko nyumba za uani wanashtuka, wanasema kuna nini? Wewe Rajabu, kuna nini? Nawaambia jamani, nimetokewa na kitu kama mtu fulani. Sasa mimi nikawa sijui ni nini, lakini kumbe wazazi wangu walikuwa wanafahamu kwamba hii anayetokea ni nani. Sasa ikiwa inatokea hiyo mara kwa mara, ndio siku moja mama yangu akaniambia huyu anayekutokea ni babu yako, itakuwa ni majinamizi. Yaani jinamizi maana yake ni mzimu wa babu yako, kwa sababu wewe ulipewa jina la babu yako. Babu yako alikuwa anaitwa Alfani Katurumula au Rubaragura kutokea pale Kalinzi. Watu wa Kalinzi wanamfahamu vizuri sana huyo mzee, alishafariki miaka mingi, na hata mimi sijawahi kumuona hata kwa sura yake, lakini nimekuta tu historia. Sasa hiyo hali ikanitesa kwa muda mrefu, mpaka nifika kipindi wanakuwa wananichukulia mkaa wa moto, wanachukua mkaa wa moto ili angalau nipate amani. Nilikuwa silali, yaani mpaka naogopa kulala chumba cha peke yangu, kwa sababu yani kabla hata sijalala linanitokea tena. Maana yake linataka nitekeleze yale maagano ambayo nilikuwa nimerithishwa. Kumbe nimerithishwa bado mdogo, bado nikiwa tumboni. Maana yake kuna tukio kama nilivyosema hapo awali ambalo mama walipokuwa na baba, hiyo siri ilikuja kuvuja baadaye sasa, kwamba mama ndo alikabidhiwa siku hiyo, baba wameenda pale nyumbani wakati babu anaumwa. Huyu babu alikuwa anaumwa sana. Alipougua sana akaomba aonane na mtoto wake ambaye ndio mama yetu. Na kwenye tumbo la baba yetu huyu, babu yetu huyu alizaliwa mama yetu peke yake. Lakini alikuja akazaa na wanawake wengine, lakini kwa bibi yetu alizaa huyu mama yetu peke yake. Yaani mtoto mmoja tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kwenda pale kutembea, kama nilivyosema huko awali, wakati siku wanaondoka pale nyumbani, baba akiwa na mama, babu alimwita mama chumbani. Mle chumbani wakafunga chumba, walikaa karibia masaa mawili. Yaani baba yuko nje anamsubiria mama waondoke, karibia masaa mawili. Sasa kulikuwa kuna ajenda za siri ambazo zilikuwa zinafanyika mle ndani. Maana yake ndo alikuwa anamkabidhi ile mizigo sasa. Na alikuwa anamkabidhi ya kwamba atakuja kulithisha uzao wake, ambapo ndo kulikuwa kuna roho ya uganga na uchawi ndani yake. Kwa hiyo ndo mimi ikaanza sasa kuwa inanitokea. Wakati huo sasa kwenye familia yetu karibia wengine wote nimekuta mimi nimekuwa nakuta kila mmoja anateseka na la kwake. Yaani kila mmoja anasumbuliwa na roho za mizimu kwa namna yake. Mmoja anasumbuka, yanapanda, anasema sio nataka uwe mganga, usisome Kizungu, tunataka usome Kiarabu peke yake, uwe mganga wa kienyeji, ufanye kazi zetu tunazozitaka. Kila mmoja anateseka. Yupo dadangu mmoja alikuwa anaitwa Hidaya. Na yeye pia ameteseka bado mtoto mdogo. Wakati fulani alikuwa anatokewa na bibi kabisa, mzaa mama, bibi ambaye alikuwa anaitwa Sada. Anatokewa siku moja, ametokewa na bibi akiwa maeneo ya Rubuga. Ukiwa pale Kigoma Ujiji, kuna bwawa moja linaitwa Rubuga. Lile bwawa, wakati anaenda pale kuchota maji, mtoto akiwa ni binti mdogo sana, alishangaa anatokea bibi mmoja, hakujua ametoka wapi, amebeba chungu. Alipomtokea yule bibi, kuna maneno alimwambia. Baada ya pale yule bibi akawa amepotea. Ndio chanzo cha dada yetu kuanza kushikwa na ugonjwa. Ameteseka miaka mingi. Yaani mimi mpaka nakuwa namkuta yuko anateseka. Waganga na waganga, baba mwenyewe amejaribu kumtibu kwa kila namna, imeshindikana. Ogesha dawa ikashindikana, peleka wapi kwenye makaburi, peleka wapi, hakuna, waganga wote ikashindikana. Lakini vinapanda vinasema sisi ni mizimu, tunataka atekeleze kazi zetu tunazotaka. Kwa hiyo yule bibi nani yule dada naye ana ushuhuda wake mzito, ameshafariki, ameuawa na hivyo hivyo mizimu, ameuawa na hiyo mizimu, amefanya kila namna, atakuja nimzungumzie hapo baadaye. Lakini sasa na mimi hivyo hivyo, kaka yetu wa kwanza mkubwa wa kiume anaitwa Frank, na yeye akawa anateseka hivyo hivyo. Sasa yeye anateswa na roho ya mizimu ya uganga upande wa babu yetu ambaye alipewa jina la Mavumira, jina la Mavumira, ambaye alikuwa na wake 12. Sasa lile jina lilimtesa mpaka ilifikia kipindi amezini, yani kila mwanamke akikutana naye anazaa naye. Kila mwanamke akikutana naye anazaa naye. Wakati mwingine hadi wanawake wanamtafuta, wanampenda yeye kwa lazima. Na kizini tu na mwanamke yoyote tayari anamwachia na mimba. Ana watoto kila eneo. Na yeye ana ushuhuda wake mkubwa sana. Kama utapata nafasi ya kuzungumza naye, mpenzi mtangazaji, alisema kwamba anahitaji na yeye akutane na nyinyi. Na karibia familia yote ambayo tumebaki tuko hai. Tunatamani ndani ya mwezi wa kwanza hapo, Mungu akipenda, tukutane kama familia. Ni ushuhuda mzito sana na mengine makubwa mtayaona. Sasa mimi nikawa nateseka hivyo.
Toka bado niko shule ya msingi, nikaanza shule ya msingi. Wakati niko shule ya msingi, yani tumbo linanisumbua mno. Wananipa dawa za kienyeji. Yani pale nyumbani sisi ilikuwa kama hospitali. Tulikuwa tuna sufuria la dawa ambalo lazima tupike dawa. Yani ile dawa inakaa tu kwenye sufuria kubwa. Yani ile dawa maana yake ukisikia tu unaumwa tumbo, kichwa, unachukua ile unakunywa. Tumechukua kila aina ya miti, aina tofauti tofauti tunajaza mle. Kwa hiyo tunakuwa tunakunywa. Hapo nyuma nilisema kwamba chimbuko la vifo vya familia vya wale watoto wanane ilikuwa ni kwa sababu ya yule joka ambaye aliuawa akiwa kwenye mtungi, ambaye alikuwa ni joka wa mizimu upande wa bibi. Sasa ile roho sasa ikawa bado inaendelea kufuatilia. Na hapo mbele nilisema kwamba yule mganga ambaye tulikuwa tunamtegemea ili aje atuondolee matatizo kwenye familia yetu, yule mganga alikuwa amefariki kule Sumbawanga. Kwa hiyo tukawa hatuna namna nyingine, ikabidi tu tutekeleze vile ambavyo shetani anataka, tutekeleze kile ambacho mapepo yanataka, mizimu inataka. Sasa mimi wakawa ananiambia kwamba wewe umepewa agano la uganga, maana yake umelisi uganga lakini hawasemi kama ni uchawi, kwa sababu siku zote shetani anajua kwamba akikwambia kwamba tunataka uwe mchawi hautakubali, na hakuna mwanadamu ambaye anapenda uchawi, hakuna mwanadamu yeyote. Na ndio maana watu wengi wamekimbilia uganga, na wengine wanaenda kutafuta kabisa. Yaani mtu anaenda kutafuta uganga wa kienyeji akidhani ni kazi nzuri ya kumuingizia kwanza kipato, lakini pia ni kazi ya kuwasaidia watu. Lakini naomba nikwambie leo kwamba uganga na uchawi ni kitu kimoja, vinatoka kwenye madhabahu ya mtu mmoja, ni madhabahu ya shetani inayotenda kazi. Shetani ndo anakuja anamwaga roho za uganga na uchawi, lakini anapokuja atakuja kwa sura ya kusaidia watu kwamba anataka uwe mganga, na wewe utajua uganga ni kazi nzuri. Ndio maana kuna watu leo wanaenda kusomea uganga, wanaenda kutafuta uganga. Mtu anaenda kwa mganga akafundishwa uganga, anajua kwamba atatajirika kupitia kazi hiyo. Nakwambia unajiungamanisha na madhabahu ya kuzimu moja kwa moja bila kujua. Na kuna mashehe leo wanaenda kutafuta uganga, wanavamiwa na majini ya uganga. Yanawaambia tunataka uwe mganga wa kienyeji. Anadhani ni kazi nzuri kwamba atakuwa mganga wa kienyeji atasaidia watu, lakini nyuma yake kuna ajenda nzito za kuzimu. Unazitekeleza kazi za kuzimu moja kwa moja. Kwa hiyo nikawa naambiwa na baba, baba ananiambia sasa inatakiwa nianze kukufundisha taratibu ili uanze kuiva kwenye eneo la dawa, kwa sababu uganga kama nilivyosema hapo awali una aina mbili. Kuna elimu faraki ambao ni uganga wa Kiarabu, lakini pia kuna elimu ya kienyeji, ni uganga wa kienyeji kabisa ambao ni wa mitishamba. Sasa baba akawa ananiambia nianze kukufundisha uanze kujua taratibu, namna ya kutibu, namna ya dawa, namna ya kuchanganya vile vizimba. Utachukua dawa hii, utachukua dawa hii, utachanganya, ukimfanyia mtu anapona, ukimfanyia hiki. Sasa tukao tunaondoka na baba, mimi nimetumika sana nikiwa chini ya baba yangu. Tukao tunaondoka na baba, kio bado mdogo, mtoto mdogo. Tunaondoka na baba, tunaenda porini, tunachimba baadhi ya dawa, ananielekeza baadhi ya miti kwamba huu mti unatibu hiki, huu mti unatibu hiki, huu mti unatibu hiki, tatizo hiki, ukikutana na ugonjwa wa namna hii utatibiwa na dawa hii. Mimi nikawa namsaidia hata kukopi baadhi ya vitabu, naandika na kopi, na tumeenda porini kwenye uganga huu wa elimu falaki, nilikuwa namsaidia kuchora hata majini haya. Tunachukua majini haya masubiani, maafriti, majini marohani, namna ya kuyachora na namna utendaji kazi tunakopi, kwa sababu yeye pia alikuwa, unajua elimu ya uganga ni ndefu sana. Ni ndefu sana. Kwa hiyo unahitaji uendelee kuongeza elimu siku hadi siku. Kuna wakati alikuwa anakutana na waganga wenzake, anachukua vitabu, vile vitabu tunamsaidia kukopi yule taaluma, yani ule ujuzi kutoa kwa watu wengine. Lakini pia tunaenda kuandaa madawa huko mashambani, kama ni dawa ambazo zinahitaji kuchinja kuku, tunabebelea kuku tunaenda nayo. Kuna wakati mnaenda mkifika pale mnavua nguo zote, unachimba ule mti kama ni mzizi. Kuna miti ambayo ukiichimba unatakiwa ufukue ule mzizi alafu uache wazi. Kwanza mnaufukua mko uchi. Kwa hiyo mkifukua mko uchi mnauacha wazi, alafu mnachukua kuku mnamchinjia pale. Kuna maneno mtatamka. Kama ule mti umekubaliana na ninyi kwamba uuchimbe, mnatakiwa muondoke. Kesho asubuhi mtarudi. Mkikuta ule mti kuna majani yake yamejifunga, mjue maana yake ule mti umekataa. Uone mpenzi mtazamaji kwamba miti ina ufahamu. Miti inajua kwamba huyu mtu ana shida na mimi, anahitaji 1 2 3. Kama ukikuta ule mti umejifungua ile majani bado yako vile vile wazi, ujue huo mti umekubaliana na wewe kwamba uchukue ukautumie. Na baada ya hapo mtakata ule mzizi mkikuta majani yako wazi. Kwa sababu yani ukikuta majani yamejifunga, majani yake ya mti kabisa wote utakuta yamejifunga hivi.
Ukikuta yako wazi, maana yake umekubaliana na wewe. Kwa hiyo mtakata ule mzizi, mkimaliza kukata ule mzizi mnafukia kwa makalio. Yaani unafukia kwa makalio ukiwa uchi, unafukia kwa makalio, mkitoka pale hamna kugeuka mpaka nyumbani. Kwa hiyo tumefanya vitu vya ajabu. Kuna dawa zingine za kwenda makaburini, mnaenda kuzifanyia kwenye makaburi kabisa. Katikati ya kaburi mnaenda kama ni kumwogesha mtu, kwa sababu baba alikuwa mganga mkubwa. Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa tunatumika kama wale wahemba. Kule kwetu tunaita wahemba, ni watu wa karibu, karibu na mganga, kuwasaidia watu kwa tiba mbalimbali, kuwaogesha dawa, kuwachanja chale, kufanya hiki. Kwa hiyo tulikuwa tunatumika nyuma ya baba. Sasa tumeenda hivyo, tumeenda hivyo, ikafika kipindi yale majini sasa yakawa yanakataa, hataki hata tuendelee na shule. Kuna kakangu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Siraji, ambaye huko nyuma kwa wale walioona kwa tukio moja ambalo lilimtokea akapotea siku 10, ambaye nitakuja nimzungumzie kwa kina hapo baadaye. Sasa yule Siraji naye pia tulikuwa tunafuatana. Mimi yani tunazidiana miaka 2. Mimi nikiwa na miaka 3, yeye ana miaka 5. Tulizaliwa tunafuatana. Sasa yule ndo tumeanza naye shule tukiwa bado mwaka 2001, mwaka 2001 yeye anaanza darasa la kwanza, kwa sababu tulicheleweshwa hata kuanza shule kwa sababu ya ile kuhamahama, tunafukuzwa, tunahama mara huku mara huku, mara wachawi mara nini. Tunajikuta tumehama. Kama nilivyosema hapo awali, tulihama kutoka Kigoma Ujiji tukahamia sehemu moja inaitwa Kandaga. Tukatoka Kandaga tukahamia sehemu moja inaitwa Kifunzo, ni karibu pale pale Kidahwe, barabara ya kwenda Kigoma mjini, kuna roundabout ndio unafuata barabara ya Uvinza, utakutana na Kidahwe Mlela. Kwa yule anayetazama anayefahamu mazingira hayo, kuna Kidahwe Mlela Kandaga. Kandaga iko kwa ndani kidogo, alafu naenda Kalenge Kazuramimba. Sasa kabla tujaenda huko, tulienda pale Kandaga tukakaa miaka kadhaa porini kabisa. Tukatoka pale, baba anaendelea na shughuli za uganga. Tukatoka pale tukahamia sehemu moja inaitwa Kifunzo, kuna milima fulani. Tumekaa pale miaka miaka. Tukatoka pale ndo tukahamia Kazuramimba, sehemu moja porini kabisa panaitwa Nkange. Kwa hiyo kule porini tumekaa kwa miaka mingi sana. Wakati huo baba anaendelea na shughuli za uganga, anaendelea kufanya uganga. Sasa huyu kaka yangu tuliokuwa tayari ndo tunafatana, akawa yeye wakawa ameenda kijijini pale Kazuramimba kijijini miaka 2000 2001. Kwa hiyo akaanza shule, na mimi mwaka 2002, mwaka 2001 hiyo mwishoni tukawa tumejenga, tukapata kiwanja pale Kazuramimba sehemu moja inaitwa Tambukareli Magharibi. Tukawa tumenunua uwanja, tukawa tumejenga nyumba ya kawaida tu ya kuanzia. Baada ya hapo na mimi ndo nikawa nimepata fursa ya kuanza shule. Nimeanza shule na zaidi ya miaka 10 kwa sababu ya kule kuhangaika kule na kule kule na kule, tunatangatanga. Huku nyuma kama nilivyosema, watoto wetu wengine wengi wamefariki, wanauawa, mtu anakufa ghafla, anakufa ghafla, kufa ghafla. Tunatafuta namna ya kupona kutokana na hilo, lakini hakuna, kwa sababu yule mganga alishakufa. Sasa tukawa hatuna namna, lakini tunaendelea na matambiko ya kila mwaka. Lazima tuchinje kondoo, tuandae vyakula, tuandae fedha, tugawe watu wale, ndio angalau tunapata nafuu. Yaani zile roho za mizimu tunazituliza, tunaziomba kwamba mtusamee, mpunguze hasira, kwa sababu mizimu ilikuwa na hasira sana. Kwa nini kwanza umeua ile joka? Lakini pia kwa nini hatutekelezi yale wanayotaka tutekeleze? Sasa kaka huyu Siraji na yeye ameenda, tumeenda mpaka darasa kama la 4 hivi, yeye akahamishwa, akatolewa pale Kazuramimba, akaletwa Kigoma mjini, akaenda shule moja inaitwa Muungano. Katoka pale akahamishwa tena, akapelekwa shule moja inaitwa alianzia Katubuka, akahamishwa akapelekwa ilikuwa Katubuka pale kuna shule mbili, Uhuru na Katubuka. Akatoka akapelekwa shule ya Muungano. Akaenda pale Muungano ndo akamalizia. Sasa wakati anasoma akatokewa na hali fulani. Yaani alikuwa akiingia darasani anashangaa machozi yanatoka. Yaani machozi yanatoka, hajui ni kwa sababu gani, anasikia tu anawasha machozi, macho yanawasha. Baadaye akiomba ruhusa akirudi nyumbani mzima mzima wa afya. Kesho yake tena akirudi shule macho yanawasha, akienda nyumbani mzima. Ikatokea baba mama akawa ameshuka kutoka kule Kazuramimba akaja mpaka pale. Kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Michombelo. Huyu alikuwa ni mganga wa kienyeji anatumia kitabu Qur'ani, na alikuwa ni afkasti fulani wa Kiarabu. Ndo akawa ameenda kwake. Kwenda kwake akasema kinachomsumbua huyu ndo kile kinachosumbua familia yote, ni kwamba ni mizimu na mapepo yanataka awe mganga wa kienyeji, tena aache shule. Sasa tunachokifanya hapa, tutaishi Tutaandika kombe zafarani. Baada ya kuandika hizo kombe za zafarani, tutaisii hii mizimu imtulize kwanza, ataendelea na shule, lakini lazima atatekeleza. Unajua mpenzi mtazamaji, kitu ambacho mimi kilikuwa kinaniuma sana na nilikuwa nafikiri mchana na usiku ni kwa nini hizi roho zinatulazimisha kufanya kazi zao, na tunatafuta kila namna ya kuondokana na hizi roho, lakini ilishindikana. Yaani tukienda kwa waganga, baba mwenyewe amefanya kila namna, imeshindikana. Waganga wengine ukiwaendea wanakwambia yani hapa unatuliza tu. Huwezi ukaondoa hii mapepo, huwezi ukaiondoa, mizimu huwezi ukaiondoa. Na wakati fulani ukikaa unasema kwa hii mizimu inamtumikia nani? Haya majini yanamtumikia nani? Japo tuliambiwa tukadanganywa majini yapo mema na mabaya, kwamba yapo majini mema na mabaya, lakini haya majini mema utayajuaje? Na majini mabaya utayajuaje? Alafu yanakuwaje majini mema yanalazimisha sisi tuwe waganga wa kienyeji? Na uganga wa kienyeji hata kwenye Qur'ani imekataza. Inasema uganga, mtu yote asijishirikishe na ushirikina, maana ni shirki. Unakuwa umemshirikisha Mungu wako. Maana yake unapofanya ushirikina ni shirki kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa nini atulazimisha? Huku tunasali msikitini vipindi vitano na sijida hapa ipo, unasali vipindi vitano, lakini huku bado ni mshirikina. Unafanya uganga na unalazimishwa kufanya uganga, na uganga ni lazima utoe kafara. Maana yake lazima uchinje, kama hivyo tulikuwa tunafanya, tunachinja kondoo, tunachinja wakati mwingine njiwa, tunatoa, tunamwaga damu, na wakati mwingine unamfanyia mtu kazi yake, unampeleka makaburini. Sasa huko makaburini, unajua kuna wakati mimi Yesu kwa kweli alinichagua bado mapema. Nilikuwa ni mtu wa kuhoji kila kitu, na tafakari, hivi kweli hayo tunayofanya ni sahihi mbele za Mungu? Mbona ni kama ni machukizo, hatumpendezi Mungu? Ilifika wakati yani bado mdogo, lakini najihoji, nasema hapana, hapana. Lakini hamna namna, hamna namna ya kutoka kwenye vile vifungo, hamna namna ya kufunguliwa, hamna namna ya kupona. Kwa hiyo nikawa namna, hamna namna, naendelea na mimi kutekeleza kile ambacho nachoambiwa kutekeleza, kwa sababu hatukujua namna nyingine kwamba njia ya Yesu pekee ndio njia ya ukombozi, ndio njia ya kutufungua kutoka katika vifungo hivi. Kwa hiyo Siraji akarudi akaendelea na shule hivyo, lakini mwaka 2008 hivi akaja nyumbani. Wakati mimi nipo nyumbani, akasema majini yakapanda kabisa, yakasema huyu Siraji tunataka asisome Kizungu, asome Kiarabu peke yake. Baada ya kusoma Kiarabu awe mganga wa kienyeji, na mkilazimisha asome tutampoteza, na atakapopotelea hamtajua amepotelea wapi. Na kweli mama, unajua wazazi wetu wakati mwingine mimi waga siwalaumu sana, kwa sababu ni kutokujua. Unajua watu wengi wamefungwa duniani wakidhani kwamba wanamtumikia Mungu na wanafuata masharti ya mizimu, wakidhani mizimu ni mababu, ni watu waliokufa, wanatekeleza tu bila kujua. Yaani mtu anatekeleza utendaji wa shetani bila kujua kwamba ni utendaji wa shetani. Watu wengi wamekuwa wakifungwa na hizo roho. Mfano roho za mizimu leo ndo zinatesa dunia, na watu wanazitii, wanazifanyia sadaka, wanazitolea kafara, wanafanya nini, ibada, lakini wakidhani kwamba wanawaridhisha wale wazee waliokufa. Lakini siri iliyoko nyuma ya pazia, siri iliyoko nyuma ya pazia, siri iliyoko nyuma ya pazia ni kwamba sio kwamba wanawaridhisha wale ni wazee waliokufa. Biblia inatuambia baada ya kifo ni hukumu. Hakuna mizimu kwamba ni mizimu ni babu, ni bibi, ni shangazi, haipo. Hicho kitu hakipo. Mizimu ni roho za watu ambao hawakumtumikia Mungu. Biblia kitabu kile cha Maombolezo ile sura ya 5, Biblia imesema wazi na ile fungu la 7 kwamba babu zetu walitenda dhambi hata sasa hawako. Lakini tumeyachukua maovu yao, tumezibeba dhambi zao. Hawa mababu, mpenzi mtazamaji, walitenda dhambi, ni mababu kweli, walitumika. Hatuwezi tukawalaumu wakati fulani kwa sababu hawakumjua Mungu wa kweli ni nani. Kwa hiyo zile roho zinakuja, zinataka utekelezaji, zinataka utimize utendaji wa wale mababu waliokufa. Maanake zile roho zilishakufa, walikufa wakiwa ni maagenti wa shetani. Maana yake wanataka na wewe uendelee kutekeleza yale waliokuwa wakiyafanya, maana yake kama agent. Kwa kilichofanyika, Sio kwamba ni unakuwa unamtekelezea yule babu, hapana. Unakuwa unamtekelezea matakwa yake shetani. Sasa hayo nilikuja kuyajua baadaye. Kwa sababu sisi tulikuwa tunajua tu ni babu anataka tutekeleze uganga, tutekeleze mambo fulani ya uchawi na nini. Yule Siraji akasema mimi mkinilazimisha nitapotea. Na kweli mwaka 2009 alipotea mazingira ya kutatanisha, wala hatukujua amepotelea wapi. Miaka mitatu tukawa tumeshakata tamaa kwamba huyu Siraji tayari labda amekufa. Miaka mitatu hatujui alipo. Kumbe amekimbilia Morogoro. Tutakuja nizungumzie baadaye. Lakini sasa alipotoka yeye mwaka 2010 hivi, yaani ametoka kupotea yeye mwaka 2010 na mimi nikapotea. Majini yale yale na mizimu ikanipoteza. Inasema nisisome Kizungu, nisome Kiarabu peke yake niendelee. Unajua elimu ya Kiarabu ina viwango. Unapotoka darasa moja, mfano umemaliza juzuama, unaweza ukaenda ukasoma msahafu, ukamaliza msahafu, ukasoma vitabu mbalimbali ambavyo ni vitabu vya elimu ya Kiarabu pia, kwa sababu kuna elimu dunia na elimu akhera. Kwa hiyo ikawa yale mapepo yananitaka nene nikasome. Kuna chuo moja kinaitwa Gadhari pale, Ghazali Al-Muslim, kipo Ujiji. Natakiwa niende nikasome Gadhari. Mapepo yamepamba moto. Sasa pale nyumbani baba yetu na mama yetu, hata wao kuna wakati walikuwa na, yani ile hali ya kibinadamu inarudi, nasema na sisi tunatamani hata tuwe na watoto ambao wamesoma, angalau wamefika kiwango fulani cha elimu, ili tupate watu wa kutusaidia. Lakini kumbe kuna roho ambayo iko nyuma yetu inatukatisha kusoma. Tulikuwa tunapenda shule sana. Yaani mimi na Siraji huyu tulikuwa tunakimbizana shuleni. Tena Siraji ndio alikuwa ananiamsha asubuhi mapema sana, tunakimbia tunawahi shule. Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunasoma shule moja kabla hajahama. Kwa tulikuwa tunaipenda shule, na ndio tulikuwa tumebaki sisi peke yetu kwenye familia ambao tunategemewa kwamba tukifanikiwa kusoma basi tutaisaidia familia. Wengine wote kama nilivyosema hapo awali, wengine wote, huyu dada yetu mkubwa Shani alishaacha chuo, aliacha chuo kutokana na madhara yale ya yule jini. Yule jini alitamka kwamba kizazi chenu chote kitaharibika, ambaye alikuwa amependwa na baba. Akasema kizazi chenu, akamwambia, kwa sababu kama unakumbuka pale mwanzo nilisema lile jini lilimtamkia laana, likamtamkia baba kwamba hautafanikiwa wewe na kizazi chako chote, na maisha yenu yatakuwa ya kutangatanga, na hata utafanya lolote, ukilifanya jambo lolote la maendeleo litaharibika. Na kweli, kwa hiyo dada yetu alikuja akasoma, huyu dada yetu wa kwanza akasoma, anaitwa Shani, akasoma, amemaliza darasa la 7 ya zamani, akapatiwa chuo cha secretary, anaenda kusomea secretary. Amebakiza miezi 6. Tena alikuwa ameandaliwa kwamba ukimaliza chuo kuna kazi imeandaliwa, ukitoka pale unaingia airport kufanya kazi ya airport pale Kigoma mjini, kuna airport pale. Sasa wakati amefika, amebakiza miezi 6 amalize chuo, ghafla akawa amepewa mimba. Wakashangaa tu amebeba mimba. Wakaanza kufuatilia ni kulikoni na nini. Mwisho wake kama unavyoelewa shuleni, mtu akipata mimba maana yake lazima afukuzwe. Kwa hiyo akafukuzwa chuo bado miezi 6. Alipofukuzwa chuo, ile nafasi akaja dada mmoja akaletwa na baba yake, wakainunua ile nafasi. Kama unavyoelewa zamani watu nafasi zilikuwa zinauzwa. Watu wananunua nafasi, hicho kitu ambacho leo hakipo. Lakini zamani ilikuwepo, majina ya watu yalikuwa yanauzwa. Wakainunua ile nafasi, wakainunua jina lake la Shani. Yule dada akasomea lile jina lake, akamaliza. Alipomaliza mpaka leo ni tajiri mkubwa sana, anatembelea magari. Alitoka pale akaenda airport, akakaa airport anafanya kazi. Dada yetu huyu akaishia kutangatanga, akatoka Kigoma akapelekwa Tabora, akakimbilia Tabora na mtoto wake. Toka Tabora akaenda Dar es Salaam, akapotea karibia miaka 10, hatujui alipo. Miaka 10 yuko anatangatanga huko, tunajua labda alishakufa, yuko wapi hatujui, kwa sababu lile jini lilisema, Mzee Maulidi, hata kizazi chako hutanufaika nacho, hakitakusaidia chochote. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya tukio hilo la dada huyo na nini, akafuata kaka yetu, dada yetu mwingine, akasoma shule akaacha, liko darasa sijui la ngapi, la pili sijui la ngapi.
Akaja kaka yetu mwingine anaitwa Frank, akaishia la 4, akawa mtukutu shuleni. Kumbe bado ni ile roho ya maagano inasema hakuna kizazi chako kitakachofanikiwa na wala hakuna msomi atakayetokea kwenye familia yenu. Wakaja watoto wengine mbele hapa unaowafuata ambao ndio yupo huyu Siraji ana mapacha wake ni Kura na Doto. Mimi ndio nawafuata, yani akitoka wao mimi ndio nawafuata. Wako wawili, Kura na Doto, wa kike na wa kiume. Huyu Siraji wa kiume, wa kike yupo mpaka leo yupo. Na yeye tunamshukuru Mungu ameokoka baada ya tukio hili ambalo nitalizungumza hapo baadaye. Naye amempokea Yesu. Kwenye familia yetu tunamshukuru Mungu. Amebaki mmoja tu ambaye ni huyo Shani. Na yeye anatumikia uganga mpaka leo. Kwa sababu familia yetu ikafika wakati wote tukatumikia uganga wote. Kizazi chote chote. Sasa huyu Siraji akapotea na mimi nikapotelea Kaliua, kijiji kimoja kinaitwa Ugunga. Wakati huo huyu dada yetu Mama Ahmedi naye ameshakimbia Kigoma, ameenda kule Kaliua Tabora. Ameshajenga kule. Naye anateseka na mizimu ile ile. Inamwambia tafuta vifaa fulani, tafuta mikuki, tafuta hiki, tafuta hiki, lakini hakuna. Kila anachokifanya hakuna, hakifanikiwi. Ameteseka kateseka, anaambiwa tafuta viungu fulani, tafuta zile mbuzu, si kule kuna zile mbuzu, mavazi ya asili, tafuta. Akawa anaenda hadi Kongo, kwa sababu chimbuko letu kama nilivyosema hapo awali ni Kongo huko. Kwa hiyo akawa anaenda Kongo, anaambiwa hivi vitu mpaka ukafate kwenye asili ya kwenu ya Chifu Mavumila, ambayo ni Lukaranka, kwenye kabila ya Kikaranka iko pale Kongo. Ukafuatilie kwenye chimbuko la yule babu, yani yule chimbuko la chifu. Ukachukue kile kiti cha kichifu, lakini pia mkuki na yale mavazi yake. Kwa hiyo alitumia gharama kubwa mpaka Kongo akafuata vile vitu. Kaenda kaleta, lakini hakuna mabadiliko yoyote. Anateseka, ni wa kuugua. Alizaa watoto wawili watatu, lakini watoto wawili wote kwa operation, alinusurika kufa nao. Kisa zile roho za mizimu zinataka kuondoka naye, baadaye zikamfungia uzazi. Kwa hiyo ikabidi atekeleza, akawa anatekeleza, anavaa tu makaniki haya manini, nguo za kaniki ndio ilikuwa nguo zake kubwa, na hizo nguo ndio tulikuwa tunazivaa kwa sababu ya kutekeleza. Ukienda hata nyumbani mpaka leo mama yangu uwezo ukakosa siku mbili tatu bila kukuta amevaa hiyo nguo, kwa sababu hizo ni nguo za kimila ambazo zinatumika katika ulimwengu wa giza. Kuna nguo nyekundu, kuna nguo nyeupe, zile kaniki zinatumika na nyeusi. Kwa hiyo akafanya kila namna. Nakumbuka wakati sasa mimi nimetorokea kule kwake, tumeenda kwa waganga wa kila aina tukutafute namna ya kupona, kujifungua kutoka katika vifungo hivyo. Namwambia dada, hivi mimi ndo nimeacha shule. Nimeacha shule wakati huo mimi nakimbia nikiwa form 2. Nikiwa form 2. Wakati huo mimi mwenyewe sijitambui. Yaani anasema tu acha niondoke. Niende tu, kwani wangapi wamesoma? Wangapi wamefanikiwa? Lakini watu wengi si wamefanikiwa tu hata bila kusoma. Na mimi naweza nikaondoka tu nikafanya maisha mengine, nikatafuta maisha mengine na nikafanikiwa. Kwa hiyo ile akili, ile roho ndio ilikuwa ndani yangu. Kwa hiyo baada ya yule dada kupotea kwa miaka zaidi ya 10, sisi tukawa hatujui hata alipo. Kumbe amepotelea Dar es Salaam kama nilivyosema awali, na hatimaye akaja Mwanza. Amekaa Mwanza pale kwa muda mrefu sana. Kumbe na yeye ni ile ile roho iko ndani yake. Tunakuja baada ya miaka mingi sana, hivi karibuni ndio tunakuja kupata taarifa zake. Miaka 2017 hapo ndio tunakuja kupata taarifa zake kwamba yuko Dar es Salaam, yuko Mwanza. Lakini anasumbuliwa na roho za uganga. Maisha yake ni magumu sana. Kumbe tayari ameshatafuta watu, vile vitu vya uganga, na yeye ameshaanza uganga. Alikuwa anatafuta kazi kwenye makampuni, akijaribu kwenda kampuni hili inashindikana. Amezaa kila mtoto na baba yake. Kila mtoto ana baba yake. Kila mtoto ana baba yake. Dada yangu mwingine ambaye ndio namfuata, ambaye ni mapacha wako na Siraji huyu, naye pia akiolewa hapa anaachika. Kila mtoto ana baba yake. Kwa karibia familia yote kila mtoto akawa na baba. Hakuna anayekaa kwenye ndoa. Ameendelea na uganga huyu dada mkubwa. Wakati huo dada yetu huyu tena Mama Ahmedi Kama nilivyosema awali, huyu Mama Medi ambaye amefariki mwaka 2019 na yeye ameuawa na roho za mizimu hizo hizo. Akawa anaambiwa tafuta hiki vifaa hivi kwa ajili ya uganga, nenda huko, leta hiki, leta kile, leta vyungu, leta vitu gani, mikuki, leta vitu. Sasa akatakiwa aende Kongo akachukue vile viti. Mfano kuna kiti cha chifu ambayo yule chifu Mavumila kama nilivyosema alikuwepo chifu, na sisi pia tunatoka kwenye kabila la Kikaranka kule Kongo, kabila la Kikaranka. Sasa kulikuwa kuna vitu fulani kama mikuki, mavazi yale ya asili. Kwa hiyo akatakiwa aende Kongo kuvichukua, alitumia gharama kubwa. Kwa hiyo akawa akipata fedha, kila akipata fedha ni kuandaa mazingira ya uganga ili atimize matakwa ya shetani. Lakini yeye hajui kama ni shetani, yeye anajua anatimiza matakwa ya mizimu. Kwa hiyo akawa anakusanya vile vitu. Nakumbuka alituambia alitumia zaidi ya milioni 1 na sehemu za Kitanzania kwenda mpaka Kongo kukusanya vile vitu akavileta. Lakini bado anazidi kuteseka. Wakati huo sasa mimi ndo nimehamia kule, nimetoroka, nimekimbilia kule Kaliua. Tunahangaika naye, tunaenda kwa waganga kutafuta msaada, angalau kufunga ile roho ya ile mizimu, lakini hakuna. Wanasema hizi roho ni kali sana, hii mizimu hii ni mikali mno, huwezi ukaifunga hivi kirahisi. Tena mizimu kutokea Kongo ni hatari sana, huwezi ukaifunga kirahisi. Kwa sababu hapo nyuma kama nilivyozungumza, alikuwa mtu akija kufanya tambiko pale nyumbani, tukimwalika mtu kuja kufanya tambiko, akikataa kufanyia pale nyumbani, akaenda kufanyia kwake, alikuwa anakufa. Anakufa. Lakini pia akija kufanya tambiko pale nyumbani, akikosea masharti lazima aondoke. Anakufa. Ile mizimu ilikuwa haina mchezo, kwa sababu ni shetani. Sasa mimi nimehangaika wakati huo nipo kule, nimeacha shule, na wakati nilikuwa natamani shule, niko form 2 nimeacha shule. Wakati fulani nikikaa hivi nikitafakari, najiuliza, hivi kweli mimi ndio nimeacha shule? Kwa namna nilivyokuwa napenda shule na ndoto zangu mimi nilikuwa natamani kuwa daktari. Yaani maono yangu yote nilikuwa nasoma niwe daktari. Na ndio nilikuwa napenda sana masomo ya sayansi. Ukienda hata kwenye vyeti vyangu baadaye huko nitakuja kuzungumzia namna ilivyokuwa. Nilikuwa nasoma masomo ya sayansi sana kwa sababu maono yangu, vision yangu niwe daktari. Nilikuwa nachukia sana uganga wa kienyeji. Nilikuwa nachukia sana kwa sababu nimeona baba, maisha tulioishi tunafanya uganga. Baba alikuwa na wateja wengi, watu wanatoka Zanzibar, wanatoka Dar es Salaam, wanatoka Kenya, wanatoka Uganda, wanatoka maeneo mbalimbali, wanakuja kutibiwa pale, anawafanyia dawa za vidono, za vinkuti hizi za kuzuia risasi. Yaani risasi unapigwa risasi inafubaa. Amewafanyia watu dawa za kila aina. Na huo utaalamu tulikuwa nao, lakini siwezi kukufundisha leo, maana ni uchawi. Lazima kuna ilizi ya simba itahusika kwenye zile dawa za nguvu. Inaitwa ilizi ya simba, inapatikana ndani ya simba. Hiyo ilizi ni vitu ambavyo vipo kabisa na watu wanavifanya. Dawa ya tani, mkia wa mamba na vitu vingine vingi. Sasa mkono wa sehemu ya mkono wa tembo, yaani vinachanganywa vitu vya aina mbalimbali, dawa za nguvu. Yaani mtu unaweza kupigana na watu hata 50 uko peke yako. Dawa ya nguvu. Maana yake hasira, yaani ukikutana na watu wakikuchokoza, hiyo vitu tulikuwa tunachanjwa, hata mimi nilikuwa navyo. Ukiniangalia humu mna chale za kila aina. Kulikuwa zile chale mnachanjwa, unazungushwa kwenye mwili wako, unazungushwa kila kiungo. Inaitwa vidono na vinkuti. Sasa amewafanyia watu dawa za biashara, dawa za kupandishwa vyeo. Watu wanapandishwa vyeo. Ukifanyiwa dawa unapandishwa vyeo, cheo, hata kama ulikuwa ustahili. Sasa walikuwa wanakuja watu wa kila aina, Waarabu kwa Waafrika, wa Tanzania, watu mbalimbali. Sasa lakini sikuona maendeleo yoyote tuliyokuwa nayo, bali ndio tulikuwa tunaishi maisha ya mateso, kwa sababu zile fedha ukizipata unapewa masharti na mizimu yenyewe. Mapepo yanakuambia kwamba hiki kiasi kadhaa ukanunue vifaa tiba ambao ni vikomelo, ibikomelo. Wao wanaelewa wa kule Kigoma, ibikomelo. Kwa hiyo wanaambiwa kanunue ibikomelo, ukanunue ibikomelo kwa ajili ya kazi. Kwa zile fedha asilimia kubwa, tena unapewa masharti, asilimia kubwa ya fedha ndio ukanunue vifaa tiba. Kwa sababu kuna vifaa vingine, mpenzi mtazamaji unanisikiliza leo, vifaa vingine vina gharama kubwa. Mtu akikwambia niletee mafuta ya maiti utatoa wapi? Maana yake kuna watu wanayo.
Kuyapata cc moja tu yale mafuta, unaambiwa hata 200,000 cc moja yale mafuta, cc moja, cc unaelewa kwa wale wanatumia syringe, unaambiwa hata 200,000 cc ya mafuta ya mtu. Unaambiwa mfupa wa albino. Mnavyoona maalbino walikuwa wanauawa sana, wanauawa kwa sababu ya ushirikina, washirikina, waganga. Ni dili, watu wanapewa tenda hata kuchukua viungo vya albino. Mfupa wa albino kipande kidogo ni hela nyingi sana kwa washirikina. Na ndio maana tunafundisha haya na tunatoa shuhuda hizi ili ziwasaidie watu wajue kwamba hizi ni kazi za shetani. Usifikiri wewe kwamba ni njia ya mafanikio, hapana. Ni njia ya kuzimu moja kwa moja. Mtu anakuambia kaniletee mfupa wa kichaa. Sasa kichaa utapataje mfupa wake bila kumuua? Maana kuna vichaa wengine wanauawa ili watu wapate vitendea kazi. Mbwa, anakuambia mbwa kipofu ni dili. Kichaa akichukua, akikunja nzinga, sisi tunaita nzinga, akatengeneza nzinga hivi, akaweka kichwani, akabeba mzigo, ile nzinga yake ile ni dili. Kwa hiyo utamfuatilia mpaka pale anapoenda, akitua tu mzigo akaisahau, unapitia. Mfupa wa maiti ni dili. Tumeenda kuzikua hadi maiti makaburini. Watu wanazikuliwa maiti makaburini, mifupa ile inatumika, ni dili. Mifupa ya majoka, mafuta ya nyoka kama nilivyosema awali, yule nyoka tulimkamua mafuta na vitu vingine. Sasa lakini utaishia maisha yako yote kukusanya vile vifaa kwa ajili ya kukamilisha mapenzi ya nani? Ya shetani. Sasa sikuona faida ya kutumikia uganga. Nikawa napiga hesabu, mbona baba yeye tangu amefanya huu uganga, sawa tunakula vizuri, tunakula nyama, mbuzi za watu, kuku, lakini mimi sione, hatuna maendeleo mengine. Nyumba tunazoishi ni za kawaida, nini mateso, bado tunateseka na magonjwa, vifo kwenye familia yetu. Sasa baba ni mganga, lakini bado tunakufa. Tunaishi kwa matambiko, kwa wasiwasi. Yaani ukimaliza siku moja, ukilala leo, kesho ukaamka salama, unamshukuru Mungu. Ukilala leo, kesho ukaamka salama, unasema asante Mungu kwa sababu, asante Mungu kwa sababu nimeamka salama. Kwa sababu tuliishi kwa wasiwasi maisha yetu yote, kwa wasiwasi. Yaani ilikuwa ni maisha ya mashaka. Ilikuwa ni maisha ya mashaka kwamba yamkini kweli nitaamka salama, kwa sababu zile roho ilikuwa ni tunachinjwa kama kuku. Kwa hiyo ikafika wakati ndio nikasema hapana, hivi kwa nini mimi niwe hivi? Kwanza familia yetu wote, uzao wote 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 tuwe waganga wa kienyeji. Yaani wote wote, kila anayezaliwa ni mganga wa kienyeji. Hivi asipatikane hata mtumishi wa serikali hata mmoja? Hayo yalikuwa ni maswali ambayo nilikuwa najiuliza sana. Kumbe mimi Mungu alinichagua toka bado. Biblia inatuambia wale aliowaita, aliowachagua akawaita, na ametuchagua tangu asili kwenye kitabu cha Warumi 28:29. Lakini pia Yeremia 1 ile sura ya 4 anasema Mungu akamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii juu ya mataifa. Kumbe Mungu kabla hajatuumba huwa anatujua. Huwa anatujua. Huwa anatujua. Kwa Mungu mimi alinichagua toka mapema. Nilikuwa ni mtu wa kuhoji. Yaani ninayafanya yale, lakini sio kwamba ninapenda. Maisha tunayoishi naona kama yaani hivi kwa nini familia zingine nashangaa nakutana na Wakristo. Wakristo, watoto wa Wakristo wengine hawana chale. Mtoto toka amezaliwa ukimuuliza eti wewe ushawahi kuchanja chale, anakuambia mimi hata sijawahi kuchanja chale. Na wala hata sina chale, hata chale yenyewe sijui. Mpaka unajiuliza sasa kama huyu mtu hajui chale, hivi inakuwaje sisi ukiugua tu kidogo, hata kama ni homa, kichwa kikiuma, unakalishwa kwenye kinu, kwa sababu baba mwenyewe ni daktari. Unakalishwa kwenye kinu, unapigwa chale. Unakalishwa kwenye kinu, unachanjwa chale mwili mzima. Yeye tunachanjwa chale. Ukiniangalia mimi zimefutika baada ya wokovu, lakini bado zingine zipo, mwili huu pote hapa ni chale tu. Unachanjwa. Nikawa najiuliza kwa nini sasa sisi tunaishi maisha ya chale chale, lakini hao Wakristo, yaani hilo ndio lilikuwa swali langu kubwa. Hao Wakristo kwa nini wenyewe hawachanjwi chale? Mbona wao wanaishi?
Inakuwaje sisi tunaishi maisha ya chale tu, dawa za kienyeji, kunywa hizi, kunywa damu za wanyama, njiwa inachinjwa pale, tunatengenezewa kombe za farani, unakunywa na damu ya njiwa, unafanya hiki, mara tunazika vichwa vya mbuzi katikati ya ukienda pale nyumbani kwetu hata sasa hivi ukachimba katikati pale ya nyumba kuna chungu kikubwa sana ambacho tumekichimbia, ikachinjwa kwa mbuzi, ikamwagwa damu pale, tukafanya tukaita eti tunaita tunatengeneza zindiko kwenye nyumba. Lakini cha kushangaza tunatengeneza mazindiko, lakini bado wachawi wachawi wenzetu hao wachawi wanakuja kutuangia na sisi tunapimana nguvu. Unajua wachawi wao wanapimana misuli. Kila siku tulikuwa tunapambana nao, wanakuja wanatuangia, tunakutana majini yanaendelea kutusumbua, lakini tumeweka matambiko. Wewe mwenyewe unaweza kuwa umechukua mganga kienyeji ukampeleka nyumbani kwako akuwekee zindiko. Kumbe katika ulimwengu wa roho sio zindiko, anakukaribishia utawala wa shetani kwenye maisha yako. Ndio maana unakuwa umefungulia malango ya adui kukushambulia. Wewe unasema amekuwekea zindiko, unafunga chupa juu, sio pembe na pembe. Maana yake umekaribisha ufalme wa kuzimu ili uyashambulie maisha yako. Umekaribisha ufalme wa shetani kwenye maisha yako, kwenye familia yako, juu ya watoto wako. Utashangaa unaanza kuona magonjwa ya ovyo ovyo yanavamia watoto wako, yanavamia maisha yako. Uchumi wako badala ya kupanda unazidi kuporomoka, kwa sababu umempa tayari kibali. Yaani vile vitu ni kodi namba ya shetani ili apate kibali cha kuendelea kukamata maisha yako. Tukaenda kwa mganga mmoja, tukaenda, yani lengo ni kutatua matatizo haya haya ya familia. Tunahangaika usiku na mchana ili kutatua matatizo yale yaliyokuwa yanatutesa kwenye familia. Yaani watu wote changamoto ni haya matatizo. Tunahangaika kwa waganga. Tukaenda bana, wakanifanyia dawa, wakanilaza kwenye kaburi, wakanifukia. Yaani mtu anakufukia unabaki kichwa, kichwa hiki ndio likabaki. Wanasema tunafunga sasa yale mamizimu ya kichawi yanakufuatilia uganga, tunayafunga ili yasikusumbue tena. Lakini baada ya kutoka pale tukapigwa dawa, unapelekwa kwenye kichuguu, kuna chungu kinaandaliwa, kinawekwa dawa mle. Yale mamiti nayakumbuka mpaka leo, ni majani fulani hivi, ni makali sana, yaani yakichemshwa hata kutengenezewa mfuke wake, ukipigwa ile dawa unatoka mle kama kichaa, unasikia mpaka akili yote imechanganyikiwa. Sasa nikapigwa kwenye kichuguu, pigwa eti kwamba ndo wanatoa ile mizimu wanapiga ile mizimu iondoke ndani yangu ambayo inanitesa, inakataa hata nisisome. Lakini kutoka pale bado tatizo liko pale pale. Kuna kipindi tulikuwa pale nyumbani tunafukiza maudi haya au ubani, lengo kuyaamsha, kuita yale majini ili yale majini yatuelekeze kitu cha kufanya, kwa sababu pale karibia familia yote tulikuwa na majini, karibia familia yote, kila mmoja na majini aina yake ambayo yote yanatupeleka kufanya uganga na uchawi. Sasa tunaenda tunafukizwa yale maudi, tunafukizwa yale maubani, tunajaribu kuyasihi, tunayaomba kwamba jamani, mtutulize kwanza, mtuache tusome, tufanye mambo fulani. Yanatuacha kweli, unapata nafuu kwa muda wa wiki moja mbili, lakini baadaye unarudi tena na kukamata, unasema tunataka tutekeleze, tunataka utekeleze kile tunachotaka. Sasa mimi nikapata neema, nikapata neema. Wakati huo baba, ilifika kipindi baba akasema, mimi sasa nataka niachane na kazi ya uganga kwa sababu nimeona hakuna faida yoyote, bado nazidi kuangamiza tu kizazi changu na watoto wangu. Mama akamwambia, sasa ukiacha unafikiri unamwachia nani? Hivi vitu unamwachia nani? Baba akasema utajua wenyewe. Alikujaga Mwanza akakaa miaka miwili, ametembea maeneo ya Kungumarwa, akaenda Buzuruga, amekaa, akaenda wapi, akafanya shughuli za uganga. Ametembea maeneo mbalimbali, lakini Mwanza alikaa miaka miwili, ndio maeneo aliyokaa kwa muda mrefu sana. Sasa wakati amekaa Mwanza toka 2003 hivi, alikuja kurudi 2005. Akasema mimi Nataka niache hizi kazi za uganga, nataka tu nibaki na sali tu na nifanye shughuli zangu binafsi. Yale mamizimu ndipo yalipochachamaa zaidi, kwa sababu tuliacha hata kufanya tambiko, tukaacha kufanya matambiko kwa muda wote wa miaka 2. Kilichokuja kutokea, watu tulikuwa tunakamatwa tu na magonjwa ghafla, mizimu inaamka inasema, bila hivyo, kwa nini mmeacha kutekeleza zile kazi zetu? Bila hivyo mtaangamizwa wote. Kwa hiyo ikabidi sasa turudi tena kufanya tambiko tena. Kwa hiyo ikabidi aite tena shangazi yetu mmoja anaitwa Biti Vyasi. Yeye yupo paka leo. Yule Biti Vyasi tukaandaa tambiko, lilikuwa limeandaliwa pale nyumbani. Watoto wote wakaja. Ilikuwa tukifanya tambiko lazima watoto wote wahusike, na kama hawahusiki utawakilishwa kwa mti. Unatajwa jina kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Ila lazima ashiriki, atume hata hela yake ya mchango au ya sadaka. Kwa hiyo wakatuma wale ambao hawapo, wakatuma. Sasa wakati huo ilikuwa kwenye 2000 na nakumbuka tambiko ambalo tulilifanya halikuwa tambiko la mwisho. Ni tambiko ambalo lilikuwa linaelekea mwishoni mwishoni hapo. Kaka yetu huyu Frank ndo alikuwa ameokoka. Kumbe yeye ameokoka kwenye 2008 hivi. Sasa wakati tunafanya tambiko pale nyumbani, tulimpigia simu tukamwambia tunaomba uje kwa ajili ya tambiko. Akasema hamna shida, ngoja najiandaa nije. Akawa anatuzungusha hivyo, nakuja nakuja nakuja. Siku ile tunafanya tambiko, mizimu ilipanda. Ilipanda kupitia huyu Siraji kaka yetu. Ikasema huyu Frank, huyu Mujidi, alikuwa anaitwa Mujidi, jina la Kiislamu. Huyu Mujidi anajifanya haji kushiriki tambiko hili. Ataona. Ataona. Na anajifanya ameokoka. Sisi tulikuwa hatujui kama ameokoka. Hapo ndio nilipoanza kuzigundua siri za shetani. Anajifanya ameokoka. Ndio maana hakuja kushiriki tambiko la mizimu. Ataona. Tukashtuka pale familia nzima kwamba inaonekana huyu Mujidi ameokoka. Maana yake kitendo chake cha maana yake ameasi, amekuwa kafiri. Ndio pale pale tukathibitisha. Kumbe hapo unapata picha, mpenzi mtazamaji, kwamba hata shetani anajua mtu aliyeokoka na anaijua nguvu ya wokovu. Kuanzia pale ndio tukaanza kumchukia na hakushiriki lile tambiko. Sasa ilipofuata ndio ikafuata vile yale matokeo ya kupotea. Siraji akapotelea Tabora, nani Morogoro, na mimi nikapotea Tabora. Sasa huyu Siraji alipopotelea Morogoro, kitu kilichotokea sasa, alikuja akaniibia siri iliyomkuta. Alipoenda Morogoro ndio ile mizimu sasa inataka akabidhiwe rasmi uganga. Ameenda Morogoro kule, alielekea maeneo fulani yanaitwa Kilosa. Kule maeneo ya Kilosa yale mapepo yakampeleka porini kabisa. Alipofika kule porini, anasema akawa anafanya shughuli, akasema yaani roho ilikuwa inamtuma kwamba ni heri apotee, yaani hata familia isijue alipo. Alizima, alifunga na namba za simu akafuta zote zote zote. Akasema ni heri. Hapo wakati huo dada yetu mkubwa hatujui alipo, na yeye amepotea. Akasema amefika kule Kilosa, akaanza kufanya shughuli, anafanya vibarua, kazi za mashambani, ndio anapata hela ya kula. Anafanya kazi za mashambani, anapata hela ya kula. Na yeye anasema ilikuwa inafika kipindi anakaa anasema hivi mimi ndo nimeacha shule. Na ametoroka akiwa form 2. Akiwa form 2. Yaani wote tulitoroka. Yeye wakati huo 2009 yuko form 2, mimi 2010 natoroka nikiwa na mimi form 2. Kwa hiyo akasema amekaa mwaka wa kwanza anahangaika hivi, anasema hivi mimi na huku inakuaje? Lakini mizimu inaendelea kumsumbua. Wakamwelekeza, unajua kuna wakati unaweza kuwa unatafuta kutatua changamoto zako, usikutane na watu sahihi. Kuna watu wengine ni sahihi, wengine sio sahihi. Akakutana na kijana mmoja akamwambia, na watu fulani wakamwambia, Wewe suluhisho ni kwenda kwa mganga. Wewe tukupeleke kwa mganga mmoja hivi. Bibi mmoja ni mganga mtaalam sana. Yeye ndo anajua, anaweza kushughulika na mizimu. Akawa amempeleka. Kufika pale, yule bibi akapandisha mashetani yake. Na waganga wanajua kabisa hayo ni mashetani. Yaani mganga yoyote akipandisha jini anajua kabisa hili ni shetani. Ndio maana anakuambia napandisha mashetani yangu. Ngoja nipandishe mashetani yangu ya kutabilie. Kwa hiyo wewe unaenda kutabiriwa na mashetani, sio Mungu. Sio Mungu. Asikudanganye mtu kwamba jini ni Mungu au jini linamwabudu Mungu. Eti jini lipo jema, kwamba ipo jini mtakatifu. Halipo jini jema. Hayupo jini mwema hata siku moja. Jini lolote. Sasa mimi sisi kule kwa sababu ya elimu tuliyofundishwa sikuyajua hayo. Nilijua jini yupo mwema na mbaya. Sawa sawa na Suratul Jini imesema wazi. Majini yaisikia Qur'an, yakaipokea, yakasirimu. Miongoni mwake yapo mema na yapo mabaya. Kwa hiyo tunaamini kwamba majini yapo mema, yapo mabaya. Yapo majini Maislamu na mapagani. Sio Makristo. Hamna jini la Kikristo. Jini lipo la Kiislamu na lipo jini ambalo ni la uasi, ovu. Sasa mganga lakini akipandisha jini anakuambia napandisha shetani wangu. Kwani mpandishe shetani? Mashetani yangu yameniambia. Kumbe ni mashetani. Kumbe hata yeye anajua kwamba ni mashetani. Hata shehe mwenye majini anajua kabisa ni shehe. Mfano kuna shehe mmoja hapa Tanzania anaitwa Shehe Sharifu Majini. Anajiita kabisa Shehe Sharifu Majini. Chimbuko la huyu shehe mimi nalifahamu vizuri kwa sababu toka bado mdogo, kuzaliwa kwake, kukua kwake, alizaliwa kwa miujiza, miujiza, miujiza. Alikuwa anasoma Qur'ani bado ana miezi 6. Anaisoma Qur'ani. Alikuwa yani amekuwa kwa miujiza, miujiza. Kumbe aliandaliwa na majini. Anajiita leo Shehe Sharifu Majini. Ana uwezo wa kukutibu kwa kutumia majini. Unamtumia majina na huo uwezo ni vitu ambavyo vipo. Yaani mtu anakutumia majina, anakuambia tuma majina yako matatu. Alafu tuma na hela kiasi fulani. Yuko mbali, yuko Dar es Salaam mpaka leo. Anajiita Sheikh Sharifu Majini. Atakutumia jini huko huko. Anakutumia jini. Maana yake atakwambia kwamba tuma tu fedha na majina, alafu ugonjwa wako utaondoka. Unashangaa kweli, baada unalala usiku asubuhi mzima. Wewe unadhani kwamba amekuombea au amekufanyia tiba ya kawaida. Amekutumia jini. Jini ndio linalokuja huko nyumbani kwako. Kupitia yale majina anasoma elimu faraki, anaangalia nyota yako, kupitia nyota yako, kupitia majina yako atajua aina ya ugonjwa unaoumwa. Hii ni abjadi, ni uchawi wa Qur'an. Elimu ya kusoma nyota, majina, atapitia yale majina, jina moja baada ya nyingine. Atafafanua mfano Mariamu, M inawakilisha nini, namba ngapi, imesimama kama namba ngapi, A imesimama kama namba 1, ngapi imesimama kama namba 2, namba 5. Atajumlisha, atasoma pale, atapata majina nani, atapata changamoto yako inayokusumbua. Akishagundua kwamba wewe umefungwa na tatizo fulani, anaangalia jini mwenye uwezo mkubwa zaidi ya kale kajini kalikokusumbua, kwa sababu magonjwa mengi ni majini ndio yanayotesa watu. Ni mapepo. Kwa hiyo ataangalia aina ya jini linalokutesa, atachukua jini lenye nguvu zaidi, kwa sababu kuna koo aina 99 za majini. Zile ni koo. Sasa hapa ndo kuna siri kubwa sana, hata Waislamu ambao wapo msikitini hawajui, na hii elimu haifundishwi sana huko msikitini, ya koo za majini na siri iliyofichwa dhidi ya jina Allah. Huyu Allah subhanahu wa ta'ala ni nani? Kwa nini kuna majina 99 ya Allah? Watu wengi huwa hawajui, vimefichwa hivi vitu. Wanafunzi hao wanazuoni wadogo wadogo hawafundishwi. Hata wewe shehe unayeniangalia leo utakubaliana na mimi kwamba hamwafundishi waumini kwamba kuna koo za majini 99 na majina ya Allah yako 99. Mfano, unaposali, umemaliza kusali, umelukuu, umemaliza, umekaa tahiyatu, siwaga tunavuta yuradi. Unapovuta yuradi unasema subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar. Yale ni majina 33 33 33 mara tatu. Maana yake 33 ukizidisha mara tatu unapata 99. Maana yake tulikuwa tunaambiwa haya ni majina ya Allah 99. Kumbe Unapotamka yale majina 99 pale unapovuta yuradi, maana yake unayatukuza majini, zile koo za majini 99. Sasa hiyo elimu huwezi kufundishwa kwa sababu unaipata kwenye elimu faraki. Elimu faraki mpaka uwe na kifua cha kutunza siri. Hawafundishwi watu tu ovyo ovyo. Watu tu wa kawaida hawafundishwi vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukaendelea, akaambiwa nenda kwa huyu bibi. Huyu bibi alipandisha jini, jini likamwambia, na ni mapepo yakamwambia kwamba wewe unatakiwa ukabebe mikoba ya baba yako. Alafu kuna mizimu pia ya uko upande wa baba yako na yenyewe inataka uganga. Majini na mizimu inataka uganga. Kwa hiyo akamwambia inatakiwa ukaibebe ile mikoba ya baba yako, maana baba yako inaonekana sasa hivi hafanyi uganga. Ani kama ameutelekeza. Na kweli baba ilifikia kipindi alikuwa hajishughulishi tena na madawa. Watu wanakuja, anawaambia kabisa kwamba mimi bana sasa hivi uganga nimewacha kwanza. Anabaki anawasaidia wale mtu mmoja mmoja tu kwa dawa ndogo ndogo, lakini ule uganga kabisa, uganga ule wa kitabu na uganga wa kienyeji alikuwa afanyi. Ifike kipindi akautelekeza, yani ni kama Mungu alikuwa anamtafuta, kwa sababu nitakuja kuelezea tukio lake lilikuja kutokea hapo mbele. Huyu baba ilifika kipindi alimpokea Yesu kwa sababu alimuona muujiza wa Yesu, lakini kilichosababisha kifo chake nitakizungumza. Mungu alikuwa anamtafuta na yeye. Sasa wakamwambia, yule bibi akamwambia, unatakiwa ukaipokee mizigo ya baba yako, na majini yanataka na mizimu inataka, ukapokee mizigo ya baba yako. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ni kwa leo nitaishia hapo ambapo nimeishia kwenye kipengele ambacho kaka yetu bado yuko Morogoro, na wakati ameambiwa kwamba anaenda kupokea ile mizigo ya uganga upande wa baba yetu, na mizimu na majini ndio alikuwa anataka, ambayo alikuwa anamtesa toka bado mdogo, na amemwachisha shule akiwa form 2. Baada ya kuwa huyu bibi ndio amemwambia kwamba sasa unatakiwa ukaipokea ile mizigo. Kwa hiyo nitaendelea hapo kilichotokea kabla hajatoka Morogoro. Kuna matukio mengi ambayo yalitokea huko na ni siri nzito ambazo alikuja akaniambia, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo ni siri sana ambayo hakumwambia mtu yeyote, alikuja kuniambia mimi. Basi nitakukaribisha katika kipindi kijacho, tutaendelea na shuhuda hii ambayo iko mbele yetu. Naamini Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu. Karibu sana. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.